Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo duniani, karibu sana kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Clinton F. Mark Bodensa, Bull Machine, Bull Computer. Niko na Amani Mtita ambaye anafanikisha mchongo mzima aweze kunitazama kwa uzuri zaidi. Kama ambavyo nafahamu, hii wiki ni ya wiki moto moto kweli kweli, kama ambavyo tunajua Young Africans wako nyumbani sasa katika dimba la Benjamin Mkapa kuweza kuwavaa Waarabu kutoka Al Ahly kutoka nchini Misri. Kama ambavyo tunajua walicheza na CR Belouizdad na akaweza kupokea chuma 3-0. Je, tarehe 2 Desemba itakuwaje? Sisi jukumu letu ni kuweza kuletea habari moto moto za kimichezo. Kama ambavyo tunavyofahamu, niko na shabiki hapa wa Young Africans, yupo katika eneo la kujidai. Young Africans wanatamba, Young Africans wananenepa. Anakunywa soda ya baridi kabisa, na huyu si mwingine ni Ima Yanga Lialia. Tunataka kufahamu kitu gani ambacho hivi sasa kinamnenepesha, maana mashavu sio poa, ni captain huyu, lakini kama kawaida kuelekea Baka Day kashavaa msuli wake, msuli mweusi. Tunahitaji kufahamu huu msuli mweusi unamaanisha nini kuelekea Disemba 2. Tutafahamu hapa hapa. Ima ni aje?
Safi kaka, mambo vipi?
Fresh kama kawa mzee.
Fresh, uko poa?
Niko poa mwanangu, sio wewe.
Karibuni bana, tunaburudika.
Naona kajua kanawaka, lakini wewe
Hii kaka ni wajibu wetu, si wajua si watoto wa Kigamboni. Lazima tuenjoy maisha kama hiyo kwa sababu tuna uhakika tarehe 2 kwamba mtu kashaondoka duniani. Karibuni bana, tupo.
sawa sawa mwanangu. Naona umevaa msuli.
Huyu kuni kumuunga mkono mchezaji wetu Bacca, Ibrahim Bacca Mzanzibari. Na mimi kuvaa msuli mweusi sio kwamba labda nimekosea jamii au nimefanya chochote, kwa sababu mimi ni captain. Na captain lazima awe na usinga wake mwenyewe na awe na vazi lake mwenyewe. Kama unavyoona msuli, kama walivyotuambia viongozi wetu, tuingie na msuli. Na msuli ndio unavaliwa hivi. Kwa hiyo mkiona huu msuli msitishike. Hii ni jambo la kawaida na imaanisha kwamba Waarabu taifa tushawamaliza, yani tushawazika.
Shakufa Mwarabu.
Yaani hii ukiona msuli mweusi ujue tushazika. Hatuna shughuli tena nyingine zaidi ya kuwazika Waarabu. Kwa hiyo hapa tuna enjoy maisha. Kwa hiyo tarehe 2 ninachowaomba mimi mjitokeze uwanjani kwa wingi.
Lakini umeweza kuvaa vizuri huo msuli, Haji Manara akawafundisha namna ya kuvaa.
Msuli imevaa vizuri, lakini na hapa ipo. Hapa ipo.
Hujaitoa.
Sijatoa na yenyewe ipo hapa. Msuli umevaa vizuri na umekaa vizuri. Msuli anatakiwa uvaliwe hivi. Sio msuli unaufungia huku. Msuli anatakiwa uvaliwe hivi. Ndio kama ninavyokuambia tarehe 2 msuli huu ukiniona uwanjani nimeshatia miguu yangu. Sitasema magoli mangapi. Kwa sababu nikiongea magoli kwamba mangapi tunawafunga wale jamaa, kuna watu watapunguza magoli. Na kuna watu mechi watailazimisha labda iwe sare, tutoke sare kama walivyotoka wao. Umeona? Kwa hiyo mimi tayari sasa nishajiandaa mpaka tarehe 2 mimi nitaendelea kuvaa msuli wangu mweusi.
Sawa sawa, kaa chini kwanza tuweze kuzungumza kiundani, kinaga ubaga. Tumeona Young Africans mpatia kandarasi mpya Ibrahim Hamad Bacca, mmemwongeza miaka 4 mpaka 2027. Kwa namna ambavyo unaitazama uongozi wa Young Africans, kitu gani ambacho kimewashawishi kuweza kumpatia Bacca miaka 4?
Bacca kwanza kama ukimwangalia ni beki mzuri. Hapa Tanzania sasa hivi ndo kama beki anakamata namba 1. Alafu ukimwangalia na umri wake ni mdogo. Kwa sababu mimi Ibrahim Bacca kama ukimwangalia mimi namzidi ujue Ibrahim Bacca. Kwa sababu Ibrahim Bacca mimi wakati naingia darasani darasa la kwanza Ibrahim Bacca alikuwa ndio amekashikiwa ujauzito nyumbani kwao Zanzibar kule. Kwa sababu mimi nilikuwa nakaa Zanzibar sehemu moja inaitwa Michenzani. Nimekaa mimi ni Msukuma lakini nimekaa Michenzani. Mama yake Ibrahim Bacca mimi nilikuwa ninavyomjua, mimi nasoma chekechea, mama yake ni mjamzito. Mpaka nakuja kumaliza shule Ibrahim Bacca ni mdogo yuko hivi. Hata sasa hivi akiniona lazima niamkie kwa sababu mimi ni kaka yake na namzidi umri. So yeye peke yake na kuna mdogo wake tena mwingine na yeye namzidi umri wa kumfuata yeye. Kwa hiyo Ibrahim Bacca ni mtoto ni mdogo, ndio maana wamemuongezea kandarasi miaka mingapi? 4. Kwanza miaka 4 mimi naona kama midogo. Nachoomba mimi wachezaji kama wale wazuri kama wale wanatakiwa wafungwe pingu za ukweli. Yule angepigwa miaka hata 10. Umeona, angesainishwa hata miaka 10. Yaani kila mwaka unaweza ukamwambia bwana wangu engineer, kwa sababu ni msikifu, ni mtu mwenye kusikiliza mashabiki na wanachama.
Nyingine hata timu ya taifa sasa hivi Ibrahim Bacca akikosekana kwenye mechi ya timu ya taifa, lazima sisi wenyewe wa Tanzania tunapata homa. Umeona? Kwa hiyo mimi nachoomba viongozi wangu wamuongezee hata miaka 10 Ibrahim Bacca. Mimi niko tayari. Kwa sababu mimi nina kibanda changu kipo Kigamboni, sehemu moja inaitwa Machava. Mimi niko tayari kukiuza, wamuongeze mkataba yule mtoto.
Sawa sawa, tunaona wanakwenda kucheza na Al Ahly ambao Al Ahly walishakwisha kucheza takribani. Unawapa tahadhari gani Al Ahly?
Al Ahly kwanza wakae wakumbuke kwamba sisi bisa kwamba hakuja kucheza na timu gani. Umeona? Sisi tuko vizuri. Na sisi sasa hivi tabia yetu fuata kila muda, kila muda inafuata. Umeona? Kila muda inafuata. Umeona? Kwa sababu Ahly ukimwangalia Ahly kwetu ajiangalie, aje na tahadhari. Wasije kwa tabia yao kupunguza magoli, sisi tutawapiga hata wiki. Mchezo yao kujiangusha angusha uwanjani, sisi tutawapiga hata wiki. Kwa sababu sisi sasa hivi gari lishawaka. Umeona blaza? Gari lishawaka, kwa sababu gari liko barabarani. Kwa hiyo wakae wajue kabisa kwamba anakuja kuchezea nyingi kama sio wiki. Kwa sababu sitaki niongee sana, kwa sababu nikiongea sana magoli mangapi, kuna watu watapunguza magoli, lakini kuna magoli mengi. Umeona? Kwa hiyo Ahly yeye kaingia mikono salama, kaingia mikononi kwetu. Kwa hiyo hana pa kukimbilia. Kwa sababu akiangalia ndugu yake aliyotoka naye sare, sisi tumepiga 5 huyo. Chupuli chupuli paka kutuomba msamaha wachezaji wengine wanatupigia magoti. Jameni ametosha. Tukawaambia wasameni jameni, wapigeni 5 tu. Sasa Ahly sasa nataka tutoe mfano kwa timu zingine. Umeona? Kwa sababu sisi mechi ya juzi tuliofungwa kule magoli 3 kule ugenini, sio kwamba labda tulinani, wachezaji wetu wengi walikuwa timu za taifa, wachezaji wengine walikuwa benchi, na si wenyewe tulikuwa kama tumeenda kama kutesti tu, kutesti michezo, lakini sasa tarehe 2 ndo nataka mje muone hapa shughuli.
Sawa sawa. Zungumza na mashabiki wa Young Africans ambao wanakutazama hivi sasa kuelekea katika mchezo huu wa Disemba 2, unawaambia nini? Tayari misuli mshaanza kuvaa, ni wiki ya misuli.
Mimi nachowaambia mashabiki paso, muwai mapema, mje mkate tiketi zenu mapema. Mkichelewa jameni, mtaula wachuya. Unajua sisi Waingereza tunakwambia ulo modela mkuli ya washiri. Umeona? Na imaanisha kwamba mkichelewa mtakula wachuya. Kama unavyoona studio ya Mtita JR, kwa sababu ni studio ni kubwa hapa Tanzania, inapasua mawimbi kila kona. Kwa hiyo endeleeni kuifuatilia na muendelee kuifuatilia kwamba klabu hii ndio inawakilisha Tanzania hapa au inawakilisha East Africa, Yanga da Africa. Umeona? Hamna timu nyingine kaka kutubeba sisi sasa hivi ukanda huu wa kwetu, kama sio Yanga ni hamna timu nyingine kaka. Labda ningekuwa labda tungezungumzia labda timu gani? Labda Singida, labda inawezekana afadhali kwa mbali. Na maana ndio timu inayokuja, lakini hao wenzetu hai kaka ishakuwa gari la mkaa, tripu shamba, tripu gereji. Umeona? Wachezaji wenyewe wa kuungaunga, umri wa baba zangu kama kina John Bocco. Clatous Chama nayo ukimwangalia kaka anachuma kila kona. Sasa mchezaji atakuwa yule kaka, wale hamna wachezaji mle.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education.